وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات, enyi ndugu wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, tumwogopeni Allah sambamba na kutekeleza sunna na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana hayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mahabuban inda Allah, imekuwa uhai au maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yamependwa na Allah, mpaka atakachokitenda Mtume kinakuwa ni wahai, na yeye pia akayaamini matendo ya sahaba zake, akaamini matendo pia ya sahaba zake. Kwa kweli inatakiwa tumfuate Mtume fi suratihi, ule muonekano wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, suratihi muonekano, au kwa lugha nyingine shakli yake, nasiyatihi ila alaqdami, kuanzia utosi wake mpaka unyayo wake. Alikuwa akivaa vipi Mtume? Kanzu yake ilikuwaje? Ndevu zake zilikuwaje? Iktahala Rasulullah. Naona leo mimi nimepaka wanja, hadithi zinasema iktahala. Mtume pia alishaweka kahal, wanja. Amepiga mswaki bwana Mtume, amevaa kamis, nami nimevaa kanzu. Kwa hiyo pia vile vile tumfuate fi suratihi wa fi siratihi, lakini pia tumfuate Mtume mwendo wake pia, shakli yake na mwendo wake. Mtume mara nyingine alikuwa akipata maradhi. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliugua mara kadhaa, mpaka mtu mmoja sema, ya Rasulullah, innaka tu'aku, wewe una homa kali, kama tu'aku rajulain, kama homa la watu wawili vile. Mtume akasema ajal, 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 maanake ni kweli kabisa. Je, kwa hilo una ujira mara mbili? Akasema ajal. Pia Mtume pale sallallahu alaihi wasallama wakati ameugua alijiweka vipi sawa afya yake? Kwa hiyo sisi pia tukijitibu, mtu kuumwa, alhamdulillah, ni wajibu kujitibu kwa njia yoyote, lakini hata kuumwa kwa Muislamu ni ibada, na mtu yoyote akiwa na njaa ni wajibu kula, mtu yoyote, na hata wanyama pia wanakula, lakini tukila kama alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Kwa hiyo tukisema ibada ni 24 saa, ibada ni 24 hours, ibada ni masaa 24, haimaanishi kwamba muda wote ni kuswali tu. Ibada ziko nyingi sana. Ukitembea kwenye kipando kuna adhkari zake, kuna ibada. Ukilala kuna ibada zake. Lakini tropiki, hata Mtume alivyokuwa akiumwa alikuwa hakai hivi hivi, pia alikuwa akijitibia. Naombeni mnipe sana masikio ikhwa, alikuwa akijitibia Mtume. Na kuna vitu viwili, kuna madrasatu dhahiriya wal madrasatu albatiniya, au kuna dhahirul amr wa batinul amr. Kuna jauhar, kuna lile jengo la nje la Mtume, Mtume kajitibia. Tukifanya hivyo tutapata ibada, lakini kuna kile kiini cha ndani. Hata hadithi zinakuaga hivyo, zina mwili wa nje na mwili wa ndani. Kwa hiyo tukichukua ule mwili wa nje wa tiba, Tutakuwa tumeiswibu sunna. Sasa nakupa siri, tukiingia kwenye jauhar, tukichakachua hadithi ndani, huoni hapo ndani pia inaonekana hizi tiba za huyu bwana mkubwa pia zitakuwa zina uhakika, so zina ilaka kubwa na mbinguni, zina mafungamano na wahai. Kwa hiyo tiba hizi ni jambo kubwa sana, lakini asokuwa na bahati habahatiki. Wallahi, kujitibu ni ibada, lakini tukifanya tiba kama alivyopita Mtume kwa 100% na ziada, tuna uhakika wa kupona, lakini pia tupo ndani ya chumo la thawabu kubwa sana. Ni kweli mara nyingine tunajitibia kwa sababu tuuze dawa, kwa sababu tufanye biashara, lakini kuna baadhi ya mambo jamii na umuhimu ielekezwe katika mambo hayo, kwa sababu watu ndo watakuwa wanaingia katika sunna fiiliyan, kivitendo. Sunna leo kila mmoja kakamata pake, mwingine kakamata kwenye nguo tu ndo kaishia hapo, mwingine kakamata kwenye swala tu kaishia hapo, lakini itakiwa sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe muhya, zihuishwe zote, tena ziwe wa musharaka, pia zishirikiane. Kuzifanya mtu mmoja peke yake hawezi, lakini huyu afanye hizi, mwingine hivi, mpaka zote, kwa sababu sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Leo insha Allahu kheri nitarudi katika somo ambalo linafungamana na aya iliyokuwepo katika sura Bani Israil, subhanalladhi asra usriya an-nabiy ba'dhan min al-layl. Somo hili linahusiana na safari ya mbinguni. Lazima tuchume. Nusu ya miujiza ya Mtume ni safari ya kwenda Isra wal Mi'raj. Alituletea zawadi nyingi, ametuletea dua, ametuletea ibada ya sala, ametuletea adhkar, lakini kuna jambo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hajalichukua kwa nabii wala kwa wali. Mengine kachukua kwa baba yetu Ibrahim, mengine katoka nayo kwa Mola wake. Hili jambo kila mbingu alivyokuwa akipita Mtume sallallahu alaihi wasallama, malaika walikuwa akimuhusia, bwana, lile jambo uloambiwa mbingu ya kwanza tunakuambia tena na hii mbingu ya pili, na mbingu ya pili, mbingu ya tatu tunakukumbusha tena. Kila mlango wa mbingu alivyokuwa akipita Mtume alikuwa akisisitizwa na jambo hilo. Na leo jambo hili naomba lioneshe kwa vitendo tena. Leo nitachukua muda mchache sana. Ni jambo la hijama. Alaika bil hijama. Ni jambo la hijama kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni jambo la cupping. Kwa Kizungu ni jambo la cupping, kwa Kiswahili ni jambo la kuumika, ni jambo la chuku. Kwa Kisambaa ni jambo la ndumiko. Ndumiko. Wale Wasambaa wa zamani wataelewa Kisambaa hicho, au wajuzijuzi watoto kama mimi hawatoelewa, nami ni rehema ya Mungu. So nilikuwa nalifanya nikakutana na wazee wa zamani wakifanya hiyo ndumiko. Jambo la hijama, hadithi ziko tele. Ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa muhrim. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya hijama maeneo kadha wa kadhaa, akiwa hivi akiwa vile. As-sahaba walifanya hijama mpaka wengine wako ndani ya saum wamefunga, walifanya hijama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtuma mmoja shemeji yake amfanyie hijama mke wake, nafikiri alikuwa ni Safia. Ama hadithi za hijama ziko tele, zishasomwa sana, na ukipita hata kwenye kitabu cha Bulughul Marami hivi sasa nataka kushuka na pekua, naona nachelewa nikakiachia mbali. Pale peke yake pana hadithi sijui ni 4 sijui ni 5 zinazozungumzia masala ya hijama. Sasa leo mimi nataka kuzungumza tu kwa nukta hii, hijama ina faida gani? Hizo tu ndo nazotaka, kwa ninazozijua mimi, mtu wa juzi ambaye si wa zamani, zile nilizozisoma tiba ya hijama. Yani kama unavyoona kuna matibabu ya kiasili au ya kienyeji.
Haya matibabu ya kienyeji, yani ujue kuna matibabu makuu ya aina tatu au aina nne. Matibabu ya mwanzo, kuna matibabu ya kienyeji. Haya matibabu ya kienyeji unakuta yanatibu malaria. Matibabu ya kienyeji au ya kiasili, au tunaweza tukaingiza hapo hapo ya kisuna, kwa sababu nayo watayaita ya kienyeji, yatatibu homa, yatatibu uzazi, yatatibu hiki na kile, ndo asili hayo matibabu. Mwenyezi Mungu ameongeza taaluma yakatoka kwenye ukienyeji, hayajaachwa kwa sababu nasi bado tunadili nayo. Kuna matibabu ya kisasa tunayaita ya kizungu, ndio utaona kuna sindano, kuna operesheni, kuna vidonge vinatibu maradhi yale yale yaliyokuwa yakitibiwa na maradhi ya kienyeji. Sawa jamani, eh? Yanatibu malaria, yanatibu sijui ukimwi, yanatibu sijui gonoria na maradhi mengine mengi. Maradhi ni mengi sana. Sasa unavyoona matibabu ya kienyeji yana nafasi ya maradhi mengi, na unavyoona matibabu ya kizungu yana nafasi ya maradhi mengi. Vivyo hivyo, ndugu yangu mtizamaji, ni kupe elimu ya bure pia. Cupping, hijama nayo inatibu maradhi mengi. Miongoni mwa maradhi ninayojua mie yanayotibiwa na hijama, nitataja baadhi. Inatibu maradhi 52 hijama. Kwa hiyo haya maradhi ambayo itakiwa mtu atibiwe kizungu, haya maradhi ambayo mtu ilitakiwa atibiwe kienyeji, kuna baadhi ya watu kama nchi za Kiarabu, kama nchi za Kichina wanatumia sana haya masala, utakuta wao hujitibia kwa hijama. Kwa hiyo hijama kwanza watu watambue ni Uislamu, yani hakuna shaka ndumiko au kuumika, watu watambue kwamba hii ni tiba ya Kiislamu. Sasa je, kwa nini nisitaje maradhi ambayo yatatibiwa na hijama? Na tutaoneshana hijama yenyewe inafanywaje. Maradhi ya mwanzo ambayo kwa kweli sijayaona mimi katika maradhi ya kienyeji, maradhi ambayo ni babu kubwa, ni maradhi ya shaharia, ni maradhi ya kinga ya mwili kila mwezi. Yani hijama, wanawachuoni walivyotuelezea, walivyonukuu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema watu wafanye tiba ya hijama kila mwezi 9, sawa 11, 21. Hizi siku hizi, sorry, pole pole pole, kila mwezi 17, 19 na 21. Narudia tena, watu hizi siku wafanye hijama kila mwezi mara hizi mara tatu, mwezi 17, mwezi 19 na mwezi 21. Wale wavuvi wanaovua huwa wakitembeleaga baharini, kuna baadhi ya miezi hawaendi baharini, wanasema hivi sasa maji yanaenda vibaya, na kweli akiingia kwenye jahazi anaweza hata akazama, pepo mbaya, mawimbi ni makali. Sasa asilimia kubwa katika mwili wa mwanadamu maji pia. Sasa hizi siku hizi pia mawimbi ya damu yanaenda kwa kasi sana, kiasi ambacho mtu akifanya hijama sehemu ambazo tutazitaja inasababisha kupunguza kasi yale mawimbi ya damu. Lakini mtu siku hizo asipofanya hijama na damu yake ishabeba mafuta mengi, yani mwili una mafuta, baadhi ya mirija au mishipa ya damu ishaanza kuzibaziba kwa kuwa mtu mnono, bali si unakuta ile damu ikija kwa spidi inapasua ile mishipa, haifiki sehemu husika, ndo pale unampata mtu anaanza kupata kiharusi. Utakuta mtu tu kapata sababu ndogo, kaingia chooni, kajimwagia maji baridi, pale pale ikampiga. Tena utafuatilia, mara nyingi utakuta zinakuja tarehe hizo, yaani siku hizo. Sema haya si mambo yako. Ikiwa mambo yako ya tibatiba na dua, una dildili na mambo haya ya hijama, basi ukiona imefika mwezi 17, 19, 21, mara nyingi utapokea simu za watu kupata viharusi. Kwa nini tusiwe tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana anayoyasema huwa yanajiri. Utakuta tu hizo tarehe zikifika, au mtu atakwambia bwana, Naona jicho langu limekuwa jekundu, afu naona kama mdomo unaenda upande, afu muganzi mkono unauma, afu kama hauna nguvu. Utaona ukihesabia mwezi unakuta ni hizo hizo tarehe. Sasa wale watu wanaosema jamani, kinga ya kupoza tumfanyie nini? Huyu itakiwa wahiwe na kufanyiwa hijama sharia, cupping sunna, afanyiwe tiba hii ya hijama. Kwa hiyo tiba ya hijama hii ni tiba leo imeingizwa mashallah kwa sheria. Ni vizuri sana kufuatilia sheria, kufuatilia pia vibali, kwa sababu pia ni tiba ya kumvua mtu nguo. Ni tiba ya kumvua mtu nguo. Kwa hiyo ni vile vile inahitajika umakini, lakini pia ni tiba inatumia saa nyingine vitu vikali. Kwa hiyo lazima uwe na mazingira, kwa sababu pia vitu vikali vinasababisha maambukizi, vinatakiwa viwe salama, kuna mambo ya tetanus na kadhalika. Lakini leo tutasimama upande wa kuitoa ilmu hii ambayo ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba maneno ya Mtume tusiyaelewe kwamba tukaanza kusemezana ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa huwa saimun. Haya, soma ihtajama Rasulullah wa huwa saimun, alifanya chuku Mtume akiwa amefunga, afu mnafunika pale pale. Hatujafahamu. Lazima tuelezane kaifia, alifanyaje sasa hiyo hijama, na tuone kwa vitendo. Basi bahati nzuri sisi walimu wetu walikuwa wakitusomesha vitu hivi na vitendo. Karibia mambo yote ya vitendo tulikuwa tukioneshwa. Haya mambo kama yale ya hija yalivyozungumzwa kwa Bulughul Marami, namna yalivyo, bila kuoneshwa kitendo si utatoka patupu? Utatoka patupu tu, eh? Lazima uoneshe. Kuna baadhi ya masomo mengine lazima ubaoni, naona kama Hidayatu Mustafidi, kama mambo ya nahwu haya, bila kucharaziwa mtu unaweza ukamuondosha hivi hivi tu akawa amebeba basi hivyo hivyo. Sasa kaifia ya hijama lazima ioneshwe sasa. Kwa hiyo watu, miongoni mwa vitu vinavyosababisha watu kuepukana na kupata stroke, maradhi baridi, ni kufanya hijama kwa afya. Kwa hiyo Muislamu asikae tu hivi, kila mwezi ajitahidi ajifanyie cupping, ajifanyie hijama. Hijama hii nitaonesha namna inavyofanywa, nitaonesha ile ya zamani. Siku hizi kuna hijama pia za kisasa, kumetengenezwa na vifaa vya kisasa. Hijama ilivyo ni sehemu ambayo ina maradhi, inafanywa na pembe. Kwa zamani, zamani kuna pembe kama zamani kuna pembe, siku hizi pembe zenyewe hakuna, kwa hiyo kuna glass kama hizi, lakini kuna glass zingine zile za Kichina za kupampu, wanasema una pampu mara 5. Mashaka yote ya nini, bora kutumia ya zamani, so old is gold. Ukapata glasi yako nzuri kama hii, na ukubwa wa glasi inategemea maradhi gani unayakusudia. Nioneshe kwanza hijama inavyofanywa, alafu nikishaonesha hijama inavyofanywa, sitopata pahala pa kumweka mtu kwa sababu mpaka nimtoe nguo. Nioneshe tu inavyofanywa hijama, alafu then baada ya hapo nitakwambia. Hijama inakuwa mfumo kama hivi, unaona? Mfumo kama hivi hivi nilivyofanya. Hii ni spiriti nimeweka. Nikiweka spiriti, ndugu yangu mtizamaji, ninaweka spiriti, mkono wangu mwembamba ngekuonesha. Hii spiriti nikishaiweka, nawasha tu njiti yangu ya kibiriti kama hivi. Nikiiwasha hii njiti yangu, nikigusisha hivi, tayari hapa kuna mvuke, kuna moto unawaka, kuna moto wa kijani unawaka ndani. Sasa huu moto huu nikipata sehemu ambayo inaenea vizuri, nikiifunga hiyo sehemu inaganda, wala huu moto haumunguzi mtu. Mpaka sasa hivi upo moto mkali tu, uko moto mkali mpaka sasa upo, sema huuoni, unauona kwa mbali. Nafikiri kamera kama zina nguvu, hapo moto umeshamalizika. Sasa huu moto huu nikipata sehemu pana, huu mkono wangu una hewa, hauwezi ukaganda. Hauwezi ukaganda. Nikipata sehemu pana, hii inabana, haishuki, inakaza kweli kweli, inakaza hii. Na ikimaliza kufanya hiyo tiba yake, unakuta ikishamaliza kutoa yale maradhi, unakuta inajidondosha yenyewe hii glass. Haitoi damu salama, inatoa damu iliyokuwa mbaya katika mwili, na utakuta damu hiyo ni nyeusi kweli kweli, tena haiji mfano wa damu, huja imeganda kabisa.
Miongoni mwa maradhi ambayo yanatibiwa na tiba ya hijama, cupping sunna hii. Kwanza maradhi ya kawaida, maradhi ya kawaida. Yaani mtu ambaye ameshtakia, amemeza siku nyingi sana madawa, magoti yanamuuma sana kwa sababu ya uzito au kwa sababu ya kushuka milima, shughuli zake, kubeba mizigo mizito. Huyu mtu amechua magoti yanauma we, yanauma we. Huyu tiba yake ya huyu ni hijama. Mtu ambaye ana magoti yanamuuma, unaona goti langu glasi zake zinakuwa mbili, napigwa hapa na nyingine inakuwa hapa. Akipigwa hizi glasi, hijama inapona hapo hapo. Hakuna yale mambo ya kusema nenda kasikilizie hali, inaacha hapo hapo hijama. Na mara nyingine mtu anaambiwa hapana, mifupa imesagika, lakini maajabu akifanyiwa hijama hapo hapo. Jambo la pili, mtu ana matatizo ya kiuno. Zamani mimi nililetewa mama maskini amebebwa juu juu, nikasema anaumwa nini? Asema kiuno kimemkaza hakikunjuki tena, apiga kelele hatari. Nikamwambia ahli yangu mfanyie hijama. Nikamwambia piga chale idadi kadhaa za witiri, nikampa idadi ya chale kwenye kile kiuno cha mama yule. Glasi ilikuwa moja tu. Wallahi yule mama mpaka leo anatembea mzima. Anafanya kazi kwenye kampuni fulani, kila anaponiona tena hata hakuwa Muislamu. Salamu alaikum, anafurahi, anacheka ile furaha yake. Alipona hapo hapo. Yaani hizi ni tiba sahali ambazo ni za Waislamu. Mtume alishazitaja mara tele. Mara tele kazitaja. Sasa kufikiri tutaziachaje kuzitaja? Maradhi ambayo nimeyaona sasa wanawachuoni wameyaeleza, maradhi ambayo yameelezwa sababu ya hijama. Yule mtu ambaye ana matatizo ya macho, sio kipofu isipokuwa nuru ya macho imempotea au ana allergy katika macho, walionyesha glasi nne. Walionyesha glasi nne. Ya kwanza hapa, ya pili hapa, ya tatu hapa, ya nne hapa. Hizi sehemu hizi glasi hizi nne, unakuta mtu ambaye maskini amehangaika na miwani, amehangaika na nini, basi walillahi alhamdu, afanyavyo tiba hilo toka mbinguni, Allah anampa afya. Hizi sehemu hizi pamoja na hizi zina glasi zake, anapata afya iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini yule mtu ambaye kichwa kinamuuma sana, hakisikii dawa, kipanda uso si kipanda uso. Kuna mzee mmoja wa Kiarabu nilikutana naye Ilala siku moja msikitini. Zamani nilikuwa napita misikitini naielezea wazi wazi tiba, alafu nawaambia watu msikitini, jamani, alokuwa tayari mwenye tatizo asimame. Basi mtu pale pale, shekhe, mimi bwana naumwa na kifua, namwambia hutoki kwenye kitengo cha msikiti ushapona. Pale pale namfanyia hijama, anatoka mzima. Basi nikaa napigiwa simu misikiti kibao, misikiti tele, Sheikh Othman yuko wapi? Mpaka Kariakoo Lindi kule nkaenda nkaonesha hijama. Yani pahala mwingi, ila msikiti mmoja tu ukakosa shukurani. Ukaniita msikiti huu, nikafanyia wazee hijama, watu wakafurahi, wakafurahi. Kesho imekuwa nongwa. Tumefanyiwa ushirikina msikitini, watu wamekuja kupigwa chale msikitini, inna lillahi, uganga msikitini. Kaambia Waislamu vipi hawa? Sasa mambo yenyewe si yalitajiwa na Mtume msikitini. Haya, hijama nayo ni shirki. Hijama si ushirikina, hijama ni ibada. Hijama ni ibada. Na ninaishukuru imenitibu mimi hijama, nitakwambia baadaye imenitibu nini. Kwa hiyo nilikuwa naenda msikitini na glasi zangu, naambia Waislamu leo nimekuja kufanya ikramu. Kama unajijua unaumwa na mgongo usitoke pale. Kama unajijua huna nguvu za kiume, au nguvu za kiume ndo walijaa hivi tele. Usitoke hapo msikitini hivi. Basi walijaa kweli kweli. Na baadaye nilikuja kwenda mkoa wa Tanga, nikawa kwa siku wanakusanyika kina mama zaidi ya 80, wote kesi miguu. Kuna bibi wa watu mzee, na mstahi jina lake, ana vituko, ni mchekeshaji, hata watoto wanampenda. Alikuwa ndani, alikuwa hatoki hata asikie msiba jirani, miguu imekaza. Basi nilimfanyia tiba ya hijama miguuni.
Yule bibi na ule uchekeshaji wake akaa anakimbia kama kijana, anajifanya kama gari, nimepona, nimepona. Hii tiba ni master kweli kweli, inasaidia sana hii hijama hii. Haya sasa, kwa hiyo tiba hii ya hijama kwa sababu ya ishu kama ya macho, ishu ya kwanza ndio hiyo. Lakini pia hijama inatibu matatizo ya moyo, na kwa tatizo hili lishawahi kuwasaidia watu kadha wa kadhaa. Hijama ni fulu tiba. Mimi sinazo dawa za moyo, sinazo dawa sijui za nini. Basi mtu mara nyingine anakuja, kama nitamtibu kwa hijama simpi zile dawa, naambia ushapona. Nishapona, naambia wewe mzima, nenda tena. Sinazo dawa bwana, mtu akinywa kiuno kinatulia. Lakini nikimfanyia hijama simpi. Kama nitampa dawa simfanyii hijama, nikimfanyia hijama simpi dawa. Maanake utamkuta mtu anakuja, shekhe, mgongo haufai, nimeambiwa pingili zimesagika, akai anakaa hivi. Mwambia ofisini ulikaa siku ngapi? Mimi nimekaa siku nyingi sana. Shekhe, nimeambiwa pingili, niko hoi. Namwambia mashallah, maelezo ya madaktari mazuri kabisa, na hata wao wanajua kuliko mimi. Wao wanajua kuliko mimi. Kweli utakuwa wewe umesagika, lakini kuna tiba moja ya mbinguni, inshallah wacha nikufanyie, utapona. So hii yenyewe imetoka mbinguni, malaika wamehusia. Nampiga glasi yangu ya hijama, naambia niambie, sitaki uniambie kesho, niambie. Ah, mbona siamini? Nikamwambia ha, nenda. Kwa hiyo hazijasagika zile pingili. Nikamwambia sijui, sijui, lakini we nenda zako. Basi unamkuta yule mtu anaondoka farihina masrurin, anafurahi, anashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa unakuta mfano tatizo la moyo pale wameandika kwenye vile vitabu vya hijama, glasi zake tatu, glasi zake tatu. Glasi ya kwanza inakuwa juu hapa ya moyo, glasi ya pili inakuwa katikati ya chembe, glasi ya tatu inakuwa chini ya ziwa hapa. Ule moyo kwenda mbio, kuripuka, presha zile, maana moyo ushazungukwa na mafuta, kwa hiyo umetanuka, mtu hana pawa tena, anakohoa ovyo. Basi pia tiba ya hijama, lakini uwe mjuzi, usije ukajaumiza mtu tena, uwe mjuzi. Lakini nazielezea hizo amakini ambazo tumeziona katika hizi zitabu. Lakini pia hijama inatibu kifua cha mshipa. Mimi nimetengeneza dawa nzuri sana ya kifua inaitwa Amradhu Sadiria. Hii dawa nilikuwa zamani mimi nasomea sana mambo haya ya majini, nilikuwa sina kampani ya watu wengi. Basi kila nikisomea natonesha mpaka kifua changu kikawa tena hakisikii dawa. Niliumwa vibaya sana, nilikuwa jasiri, nikajifanyia hijama hapa kifuani. Kifuani zinakuwa glasi zake ni 6. Glasi tatu zinakuwa juu, 1, 2, 3, na nyingine zinakuwa chini ya ziwa, 1, 2, 3. Hapa kwenye kifua zinakuwa glasi 6. Hizo glasi 6 nilivyopiga niliponea hapo hapo. Mke wangu ananiambia huna huruma, ujiogope. Nikamwambia hivyo ninavyojisikia kifua hata usiniambie. Nilipona. Lakini pia kuna mtu mmoja alikuwa mnywezi wa pombe sana, anakunywa pombe kweli kweli, na Mungu anampa riziki. Basi alihangaika, chembe kilimbana, alipokuja nilimfanyia hijama akapona hapo hapo. Akasema shukurani yangu kwa Allah, leo naenda msikitini kutoa sadaka afu sinywi tena pombe. Akaenda kutoa msikitini kama laki, lakini kakaa siku mbili tatu tu akarudia tena pombe yake. Lakini zile siku tatu pia alimshukuru Allah, aliazmia Mungu amwachishe na ibada ya pombe. Lakini pia hata mimi huku nikimfanyia mtu baadhi ya visomo au baadhi ya dawa za kiasili zikishindwa, tiba kubwa huwa tunafanya hijama. Kwa hiyo yale maradhi ya kawaida pia yanafanyika hijama. Hijama pia inatibu maradhi yanaitwa mashakir albawasir. Na hizi dawa nazo dawa zinaitwa amradh batnia, nazo dawa zinaitwa qalbun maridh, nayo dawa inaitwa mashakir bawasir, nayo dawa inaitwa dhu'ful jinsia lirijal. Haya maneno yote niliyoyapachika kwa dawa nimeyatoa kwenye vitabu vya ulama vinavyoelezea masala ya hijama. Kwa hiyo hayo maradhi hayo ndio yametoka kwenye vile vitabu mambo ya hijama.
Kwa hiyo maradhi ya bawasiri, maradhi ya bawasiri nilivyosoma ni glasi 12 ambazo hizo glasi zinakuwa huku mgongoni. Mtu glasi zile zinakuwa mgongoni, zimejipanga 1, 2, 3, 4, 5 mpaka zinakuja karibu na kiunoni. Sasa kuna bawasiri zile hazisikii dawa, yani mtu kujisaidia choo na damu na ile nyama yake inamtoka maumivu makali, mara nyingine mpaka arudishe kwa mkono. Basi pia hijama inaisaidia mashakiri bawasiri. Angalia kheri iloje hiyo. Lakini kuna kitu anakiita alamul haidh, alamu alhaidh, maumivu makali ya hedhi. Hedhi inaweza ikawa kwa sababu ya istihadha, wa hiya raqdhatun min ash-shaytan. Hedhi inaweza ikamuuma mtu ikamtoka kwa wingi kwa sababu ya maibilisi. Lakini mara nyingine mtu huyu hana hata dalili ya mashetani, hapa ndishi ni tahira, hana mashetani. Lakini huwa tunasemaga chango la uzazi, mtu keshazaa bado, lakini ikija hedhi mpaka aende hospitalini au ameze madonge. Li kweli kuna wanawake wana chango, lakini akiingiliwa au akishazaa huyu, basi unamkuta kidogo inapungua ile hali, hasa akizaa linaondoka. Lakini mtu keshazaa lakini anapata maumivu makali ya hedhi, na hedhi yake ikishakuja mnatafutana anavyoweseka. Basi huyu mwenye matatizo ya hedhi, ulama waliandika pale glasi yake ni moja tu, na sehemu yenyewe wameweka hapa tu, glasi yake ni hapa tu, glasi yake ni moja. Yani unakuta glasi kama hii, sehemu hii inafanyiwa kwanza kidogo massage, mfano wake kama hivi. Ikishafanyiwa hivi, ile damu inakusanywa inakusanywa, alafu hijama sasa ziko za aina hii mbili. Kuna hijama shaharia, kuna ile hijama kwa ajili ya afya, yani zile kinga za maradhi, kuepukana maradhi, kuepukana na viharusi. Hizi hazifanywi ila mpaka hizo tarehe za witiri. Kwa hiyo kuna hijama ile ambayo kujiweka fiti tu mpaka mwezi 17, mwezi 19 na 21, na ukiwa ujala kitu. Lakini hijama ya maradhi inafanywa muda wowote. Hawezi mtu kuwa na maumivu eti tusubiri mpaka siku za witiri, isipokuwa itakiwa awe hajala nini, hajala kitu. Na hijama yenyewe inatakiwa usikawie ukimfanyia mtu dakika. So vile akipigwa hapa usione kwamba imepiga hapa. Mashallah, sallu ala alhabibi sallallahu alaihi wasallam. Lazima zawadi ya kumsalia Mtume. Ina maana hii kisha apigwa hii haivuti damu unavyoiona hii tu, inakusanya mwili mzima wote, uchafu wote unatoka kwa njia ya hijama. Ndio maana mtu akitoka kufanyiwa hijama hata kama ni glasi moja, ule wakati hutokwa na jasho mwili mzima, mara akasikia kutapika, lakini baada ya hapo akasikia wepesi mkubwa, anakuambia naona mwili mwepesi kabisa. Lakini tahamaka leo tunakula vyakula sumu nyingi, tunaingia kwenye maviwanda mamoshi mengi, hatuna cha hijama. Ndio maana kila uchao mapresha mengi, masukari mengi, tiba za asili hatuna sisi. Kama hii hindumiko hii hijama, watu ndo wameisahau, hasa wakisikia ina wembe au siwaambie kitu. Wa mwanzo maustadhi. Wa mwanzo maana mtu anakuja, shekhe bwana, hii tiba ya hijama tumeisoma hii, sasa nataka kuifanya kama kupata sunna. Alafu shekhe haiumi kwanza. Watu hawataki tabu tabu. Afadhali upate tabu ndogo uepuke tabu kubwa. Sasa ukipata tabu ndogo kufinywa na vijiwembe vidogo tu tena vya witiri, lakini ukajiepushia na mastroko na manini, we huoni, kaongeza siku zako za kuishi. Unajua mwili ukiwa na sumu, mara mtu akinusa kuna watu hasikii harufu, hasikii sauti, haoni vizuri, hana ladha ya chakula. Sasa unyang'anywe ladha ya chakula, we ukila udongo na ugali ni sawa sawa, si kiama hicho tena. Maisha hayana furaha bwana. Maisha itakiwa ukitia chapati mdomoni unaiona chapati kweli. Maana mtu mwingine anapoteza ladha ya jimai kwa mke wake, hana ugonjwa wengi, ambia shekhe, mimi sisikii raha, lakini niko vizuri, lakini sina raha. Anaenda kwa wajibu, unao mtihani huu atekelezana. Sasa unakuta sehemu kama hii inavutwa hivi, ikishavutwa hivi, halafu ile kufanyiwa tu kidogo massage, panakuwa hapana maumivu. Basi ndio kidogo tu vijiwembe kidogo kama hapa Nafikiri zilikuwa 11 au 7 chale zake, sikumbuki vizuri sana eh. Lakini alhasil kidogo, au kuna visindano unafanya ta, sawa eh. Alafu baada ya hapo ndo unawashwa ule moto, afu inabandikwa bismillah, pa, unakuta inanasa, inachambua inachambua maradhi. Hapa ulama wenyewe wamekusudia kuna mishipa ya huyo mwanamama ya maumivu ya hedhi. Basi unakuta ikishafanyishwa hivi imejaa, unakuta baadaye inaachia yenyewe, au unaona imefika muda wa dakika 5, unakuja unaikusanya tu kidogo, unaiachilia kwa pembeni hivi. Siku nyingine tutakuja kuonesha video za zamani tulioneshaga eh. Unakuta hii maanake hijama ilivyo ikishanasa hapa huwezi kuitoa hivi, yaani ukitoa hivi huyu anakuja mzima, au unang'oa hii nyama eh. Naonesha tu usifanye hijama mpaka ukae kwa mashehe wanaojua tiba, ima mimi au mwingine ya kuonesha hijama inafanyika hivi. Si mbali, msikiti huu hapa wa Rozana, huu hapa Masjidi Haqa, imamu wa pale ni rafiki yangu eh. Mdogo wake yuko hapo anafanya shughuli ya Potigo Pesa. Aliona kwenye klipu yangu moja, hapana sio klipu, nilienda hapo Masjidi Haqa, akanikaribisha imamu, nikaenda kuwaonesha waumini ishu ya ufanyaji hijama inavyosaidia katika moyo. Umeelewa sawa sawa? Yule mwanaume mdogo wake akasema afadhali yule shekhe amekuja, na mimi nina tatizo la moyo, wacha nikajifanyie hijama. Ta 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 ta, akabandika hapa glasi lenyewe kubwa kuliko hili. Kadri ya glasi inavyozidi kuwa kubwa inavuta hewa nyingi. Akabandika pa, mbona utatafuta kilichomtoa kanga manyoya. Nyama hii ikaanza kuvutwa mpaka huku nyuma, akaanza kupiga kelele, nakufa nakufa. Sasa watu wakaja kumnusuru, wanaokuja kuitoa glasi hawajui inavyotolewa, nao wanavuta hivi, kwa hiyo akawa wanavuta roho sasa. Basi si mchezo, haitoki, imeng'ang'ania. Basi vuta na kufa, kadri walivyozidi kuvuta, kumbe haitoki namna ile. Mmoja akaja na kanyundo kake, lakini bwana kizunguzungu hoi, ambia mpelekeni hospitalini amana. Shekhe anapiga ambia, umekuja kutuonesha mauaji nini shekhe? Nikamwambia wewe hujasoma hijama yake. Ambia nilimwambia, umemuuliza shekhe ushaelewa? Shekhe kaja kuhamasisha watu wafanye tiba za kisunna. Haya, mara hii tu somo la siku moja ushakuwa daktari, wewe unajitibia mwenyewe, utakufa bwana mdogo we. Nikamwambia kitu chepesi. Ambia sasa mbona shekhe siku ile nilienda na kijana nikamfanyia, nikaweka ikanasa. Alafu pale pale nikaitoa, ambia mbona shekhe ikafanya tu hivi ikatoka. Ambia sasa we shekhe. Nilimuonea huruma, lakini tokea siku hiyo akawa rafiki yangu. Basi kila nikimkuta ambia vipi glasi ya hijama, ambia msalie mtume shekhe. Umeona? Basi nikamfahamisha sasa hii ikishaka hapa ina dakika zake, na ukiminya tu pembeni ishatoa gesi. Ndio maana hawa wazungu hawajataka tabu wakatengeneza vile vya kisasa eh. Hilo. Kwa hiyo alamul haidh, matatizo ya hedhi ni sehemu kama hii. Ama maumivu ya kichwa ni mtu kile kichwa chote kinafanyiwa, kinanyolewa kipara, yule mtu ambaye kichwa kinauma. Kuna watu wana vichwa vinauma muda wote, hana pressure, hana nini, hana kipanda uso, hana mashetani, lakini kichwa hakisikii dawa. Wapo hao. Kwa hiyo kichwa hichi kinapigwa kipara, kinafanywa masaji masaji masaji, alafu kinapigwa glasi. Glasi yenyewe ni moja tu, glasi yenyewe ni moja, inapigwa hapa kwa kichwa hapa pa. Alhamdulillah, walillahi alhamdu, kwa watu wengi hili liwasaidia sana. Ikipigwa hapa pa, basi husikii tena hiyo habari ya kichwa mtu mzima, isipokuwa glasi 4 kichwani kwa mtu ambaye ule wendawazimu unaanza matatizo ya akili lakini haujachanganya vizuri. Pia kuna glasi zake, na mtu akifanyiwa alhamdulillah anakaa vizuri. Lakini hijama nachoka sasa, nielezee matatizo mawili. Wanasema kuna amradhul aqima lirijali walinisa na kuna dhufu ljinsia lirijali walinisa. Hii hapa itanipa tabu kuonesha, maana maeneo yenyewe ya aibu. Kuna matatizo kuhusiana na ishu ya hijama ya ugumba kwa wanawake na utasa kwa wanaume.
Pia haya yanatibiwa kwa hijama. Lakini pia kuna tatizo la kukosa hisia. Nisikilizeni jamani, kuna matatizo ya kukosa hisia ya tendo kwa mwanamume na kwa mwanamke. Mwanamume ile mishipa yake ikiwa michafu, imeziba na mafuta, hana majini, hana sukari, mara tu mtu anakuwa hawezi kuwa na hamu ya tendo la jimai. Glasi zake zinakuwa 5 kwa ishu ya tendo la jimai. Lakini kwa mwanamke glasi zake zinakuwa 3. Kuna glasi zinakuja 2 huku na moja inakuwa katikati ya mgongo, na mwanaume zinakuwa 2 huku alafu 3 zinakuwa 2 zinakuwa kwenye kiuno kwa mwishoni. Kwa hiyo 5 kwa 3. Lakini kwenye ishu ya ugumba inakuwa kwa mwanamke ni glasi 5, kwa mwanamume inakuwa ni glasi 7. Zinafuatana maeneo kama hayo na zimeelezwa vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, hata juzi hapo kuna mwanamama mmoja alikuwa na hali ya kimashetani, ametibiwa, mashetani yale yameisha. Afu mama huyo hakupata ile khitani ala nisa, ile tahara ya kina mama, lakini tahamaka, hana hamu tu. Anasema hivyo ninavyosikia, sijui kuna nini, kuna nini, ye hana hamu hizo. Sasa hili ni tatizo kwenye ndoa. Hata we mwanaume bila shaka upendi mwanamke asosisimka, ni shida kidogo. Sasa huyu nikamwambia, wewe ushatibiwa mashetani hamna tena? Ambia sina alama yoyote ya mashetani na mwili wangu wote mzima ushapona, lakini kuna jambo moja. Jambo lipi? Sina hamu mimi kwa mwanaume, na hili ni tatizo la miaka. Nikamwambia hakuna kitakachokusaidia wewe isipokuwa sasa ni tiba ya hijama. Njoo hapa alafu ufanyiwe na wanawake wenzio, utakuwa mzima. So nyumbani huko kuna baadhi ya kina mama walifanyiwa tiba kama hizi, mtu anasema alhamdulillah, niko mbali, nilikuwa sioni faida ya ndoa, lakini hivi sasa naona thamani. Unajua mwanamke akiwa hana hamu, hana hisia, anakuwa hana tofauti sana na mwanamke ambaye amefanyiwa tahara. Ile tahara inavyofanyika vibaya bila utaratibu wa kisunna inamsababisha mwanamke kupunguza mapenzi kwa mumewe. Hawezi hata kunyanyua simu yake akachati na mumewe kumwambia mchana mwema, ushakula chakula cha mchana, so haoni ishu mwanamume. Na mwanamume huona mapenzi hapa hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hakim, wadha kulli shay'in fi mawazinihi, ana hekima na busara kwamba kila kitu anakiweka sehemu yake, na miongoni mwa sehemu anamwekea mwanamke hisia ili isiwe mzigo kwa mwanamume, na hizi hisia ndio zinatusababisha sisi tukawa tunapendana. Kwa hiyo pia hisia ni jambo kubwa, si kitu came what may, liwalo na liwe, hata nisipokuwa na hisia kuna nini? Si kwamba hakuna nini. Ukiwa huna hisia, hata kujituma kwamba leo nimpikie huyu bwana chakula kizuri, hata haikusumbui. Na mwanaume ataka pia faraja. Wanasema hisia au mapenzi ni huku na huku, si huku peke yake. Tushirikiane. Raha ya mapenzi ni kupende nami unipende, tuhitajiane. Hiyo ndo maana yake. Baada ya kuyasema hayo, inshallah kheri, sisi sambamba na tiba hizi za kisunna, la mwisho nsiongeze, na ili nisingelisema ningekuwa nimepunja. Katika ufanyaji wangu tiba za hijama asharia, nikaja kugundua kumbe hijama pia inatibu mashetani. Hijama pia inaondosha sihiri. Kuna baadhi ya watu tumewafukiza sana, tumewasomea sana, lakini anakuambia shekhe, mimi vitu vinanitambaa mgongoni, wallahi alazim. Akapigwa hijama, sema vile vitu sivisikii tena. Lakini sikushangaa kwa sababu ni tiba kutoka mbinguni. Kwa hiyo niusie nafsi yangu na kukuhusieni nanyi watizamaji, hijama si lazima kwa Shekhe Uthman peke yake. Siku hizi maendeleo ya kihijama ni mengi sana. Mabinti wengi wanafanya hijama na wana vyeti, mabranchi mengi yamefunguliwa kufanya hijama na zimejazwa kwenye ma YouTube hijama zinavyofanywa. Kumbukeni ndugu zangu, hii ni sunna, lakini si sunna tu kama nilivyosema, ni tiba ina uhakika ya kutuondolea maradhi kadha wa kadhaa. Kwa hiyo tufanyeni hijama. Nasi pia tunafanya jambo kama hili, karibu sana, lakini si hili peke yake. Hapa ni fulu tiba za kiasili, lakini dua na tiba za arruqya ash-shar'iyya, kuondosha mashetani. Inshallah ukifika kwa Sheikh Uthman utaondoka umesalimika Ataona kesi yako wewe ni kulambishwa dawa za kisuna ikiwemo asali au habasoda, au ataona wewe kesi yako ni ya kusomewa visomo, kufanyiwa dua maalumu, au ataona kesi yako wewe ni hijama, atakusaidia. Kwa hiyo kwa matatizo ya hapa na pale, inshallah karibuni, mida mtupo hai, tutasaidiana kile ambacho tunaweza na kile ambacho hatukiwezi tutaambizana. Man la yudraku kullu la yutraku kullu. Namba zetu ndio hizo zinazopita. Nikomee hapa kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.